We all know kwamba tarehe 19 ya mwezi wa kwanza dunia na Tanzania kwa ujumla tulipata nafasi ya kumsikiliza kwa mara ya kwanza msanii wa kwanza pia kwenye record label kubwa kutokea Tanzania ya kwake Nandy, The African Princess Record Label. Msanii anaitwa Yammy. Na wakati anakuwa released kwa mara ya kwanza ama anatambulishwa, aliachia pia track tatu kwenye utambulisho wake inaitwa Three Hearts. Kuna Namchukia, kuna ngoma nyingine inaitwa Hanipendi, kuna ngoma nyingine inaitwa Tunapendezana. Sasa Yammy ameanza rasmi sasa kuanza kufanya media tour, kuzungumza na wanahabari lakini pia media kuhusiana na kazi zake, lakini vile ambavyo labda alikutana na Nandy na vitu kaa hizo. Kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi nilikuwa natamani sana kukifahamu kutokea kwa Yammy, hivi ni nani yeye aliyempa idea ama wazo la kufungua account ya TikTok na kuanza kuweka kazi zake? Na zile kazi ambazo zilikuwa zinawekwa kule ni klipu za ngoma zake ama clip za watu wengine? Na wapi Yammy alikutana na Nandy kwa mara ya kwanza?
Marafiki zangu ndio walinishauri nifungue akaunti ya TikTok kwa sababu mwanzoni nilikuwa natumia Instagram tu peke yake. Kwa hiyo baada ya kufungua akaunti ya TikTok nilikuwa naimba nyimbo ambazo ni zangu na cover mbalimbali za watu. Kwanza kabisa mimi na bosi wangu tulikutania TikTok. Huko ndiko alikoniona, akamtuma meneja yake aje kunitafuta ili tuweze kufanya kazi.
Okay. Yammy anasema yeye pamoja na bosi wake wamekutana kule TikTok na baadaye akamtuma meneja wake kwa ajili ya kukutana naye, wakutane ili waanze kufanya kazi. Aina ya muziki ambayo Yammy unafanya ni muziki fulani hivi wa taratibu, muziki fulani wa mapenzi sana. Kwenye kipindi hichi cha Habazito naweza kusema ndo muziki ambaye inaenda sana kupita maelezo. Tutarajie siku moja utakuja kufanya aina nyingine tofauti ya muziki kama huu, tofauti na hii ambayo wewe unaifanya. Na wimbo wako gani pendwa sana kwenye hii Three Heart ambayo ulirelease kwa mara ya kwanza ilikuwa Januari 19?
Siwezi nikaimba muziki wa aina moja siku zote. Lazima nibadilike. Kwa hiyo lazima tubadilike, lazima tuchangamke, tuje na mapiano hivyo singeli. Kwenye Three Hearts nyimbo naipenda sana ni Hanipendi, na ndio hiyo nyimbo niliweza kuandika mwenyewe. Lakini pia wakati tunaandika sikuwa peke yangu. Kuna baadhi ya nyimbo nimeandika mwenyewe na kuna baadhi ya nyimbo nimeandika nikiwa na wenzangu. Tunakuwa watu kama zaidi ya wawili au watatu.
Wanasema ukitaka kwenda mbali zaidi, nenda na watu. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. So yeye anapenda kitu kizuri, anatamani pia kuwalisha watu kitu kizuri, na ndio maana hata kwenye uandishi wa kazi zake hizo ngoma ambazo tumetoka kuzisikiliza ama tulishazisikiliza ni kazi ambayo ameandika, lakini kuna watu wengine pia wanamshauri, bwana, ukiweka hiki itakuwa vizuri zaidi, ukiweka hii pia itakuwa vizuri zaidi.
Yes.
Umeelewa sijui.
Safi.
Watu wengi bonda kwenye game kabla hajatoka na kutoboa anakuambia mimi nilikuwa namsikiliza mtu fulani sana na ndio maana labda nimeamua kuimba kwenye aina hii ya muziki. Yammy, wewe I'm sure kabla ya kuanza kufanya kazi na Nandy ulikuwa unamfuatilia zamani wakati wewe uko nyumbani, uko mtaani, uko shule. Nataka uniambie ni ngoma gani pendwa kutoka kwa Nandy ambayo unaisikiliza na unaipenda kwa muda wote? Lakini pia ukiachana na hiyo ngoma, ukikaa na Nandy, ukiachana kwamba ni bosi wako, labda ni dada yako, vitu gani muhimu waga anakushauri sana kama msanii lakini pia kama mdogo wake?
Yeah, ndiyo nilikuwa nafuatilia sana. Kazi zote nazipenda sana. Ila kuna ile moja ile alimba na Aslay, ile Subara Kheri ile napenda sana. Shauri kuhusu maisha, lakini pia yeye ni mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vingi anavijua, ananipa sana ushauri, ananiambia vitu vingi. Ukiwa kuna shida ananiambia nimuulize, hivyo yani. Amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana.
Okay. Ni mtu anamshauri sana, ndiye amepita mishale mingi.
Yeah.
Kwa hiyo kumshauri kwamba bwana, comment za Baba Levo zipuuzie.
Bana we. Tucheze tu
Wewe achana nazo, jifanye kama uzioni, mtu hata akikutukana fanya kama uoni, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukailinda status yako.
kama uzioni. Na Subaheli ilikuwa ina vitu, ilikuwa imekamilika.
Vingi. Yes.
Nandy alionyesha ukubwa.
Yeah.
Shout sana kwa Yammy kwa sababu anaonyesha kabisa kwamba hata kitu ambacho anakipenda ni kitu pia ambacho kina vitu vingi sana ndani yake.
Anakijua. Yes.
Safi.
Ukimuuliza msanii kama Lody Music akusimulie kuhusiana na TikTok, anaweza kajaza daftari la kwaya 4 lile ambalo vijana wetu wa shule wanalitumia.
Yeah.
Yammy, ukimuuliza kuhusiana na TikTok unaweza kuizungumzia vipi na unawashauri nini vijana ambao wanatumia TikTok vibaya, labda wanatamani kufika mbali zaidi kama ambavyo wewe umefika sasa hivi, utawaambia nini?
TikTok inasaidia sana, maana mimi imenisaidia sana, yani mpaka hapa nilipo TikTok imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa nawashauri vijana wenzangu wasiache kutumia TikTok, waposti wakiwa na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu yani TikTok unaonekana na kila mtu, tofauti na Instagram labda mpaka mtu akusearch.
Okay, ni tofauti na Instagram. TikTok inaweza kukusaidia sana mziki wako ukaenda, lakini pia inaweza kukufanya watu wakajua nini ambacho unakifanya. Moja kati ya story kubwa sana Bonda tumekuwa tukizungumza na tutaizungumza sana ni kwamba wanawake hawasapotiana, mabinti hawapeani support kabisa.
Yes.
Yaani panapokuwa na mabinti wawili kidogo inakuwa mushkeli mushkeli sana.
Lana.
Yaani ukisikia mtu anakuambia kwamba wanawake ama mabinti huwa hawapeani support, kwenye huo msemo wewe unauchukuliaje? Lakini pia sio mbaya kama utanambia wewe ni binti sasa hivi umeingia kwenye game, nafasi yako kama msanii wa kike kwenye game ya Bongo Flava unaionaje? Labda
Watu wengi wamekuwa wanasema wanawake ni vigumu sana kupeana support. Kwa mfano mimi bosi wangu ni mwanamke na amenisupport na amenisaidia, kanishika mkono, kaniamini na kuniweka hapa nilipo sasa hivi. Kwa ni mwanamke lakini ameonyesha support kwa mwanamke mwenzie. Naona nafasi yangu ni kubwa sana. Kwanza nipo katika lebo ya msanii mkubwa The African Princess Label, msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, ana nafasi kubwa katika game. Kwa hata mimi nafasi yangu naona ni kubwa sana.
nafasi ya Yammy ni kubwa kwa sababu anayefanya naye kazi ni mkubwa, amekuwa akifanya kolabo nyingi kubwa na nje ya mipaka ya Tanzania. Anamiliki tuzo nyingi sana za game ya Bongo Flava za Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kama Afrima. Alishawahi kuwepo pia kwenye Coke Studio Africa.
Yeah.
Bana akatengeneza kolabo nyingine nyingi, na nadhani ndo sehemu ambayo Mr. Eazi alimuona kwa karibu na kuanza kufanya naye kazi.
Yeah, alimuona pale, right. Right. Na siku hizi mi naona wadada wengi pia wametoka huko kusema kwamba wasapotiani. That's why unaona hata vikoba vimekuwa vingi. Yaani dada anasupport mwenzake apate mkopo afanye jambo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Nandy pia amekifanya kwa Yammy.
Yes sir. Yammy, unatamani kufanya kolabo na wasanii gani wa game ya Bongo Flava? Lakini pia cha mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza lakini pia wanatamani kupata vitu vingi na vizuri zaidi kutokea kwako.
Wasanii wengi wakubwa wa hapa Bongo natamani kufanya nao kazi. Karibu wasanii wote natamani sana kufanya nao kazi, ikiwemo bosi wangu Nandy, Billnass, Jay Melody na wasanii wengine. Natamani sana kufanya nao kazi. Nachopenda kuambia mashabiki zangu kuwa nawapenda sana, pia waendelee kunisapoti, wasikate tamaa na mimi kwa sababu muziki mzuri unakuja.
Okay. Good music unakuja? Ni mziki mzuri unakuja kutoka kwake. Hii ni track number 3 kwenye Three Hearts ambayo aliachia mwanadada Yammy, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi Januari. Ngoma inaitwa Hanipendi. Kwenye maelezo yake anasema hii ni moja kati ya track ambayo yeye binafsi anaipenda na inafagilia kinoma noma, na ndo track ambayo aliiandika mwenyewe bila usaidizi wa mtu mwingine. Press play hii hapa nakwenda kusikiliza right now. Hanipendi, Habazito, upendo ulio huru.
103.3 CFM Dodoma.